Habari, leo ninafanya updates kwenye website ya RLabs kwa nataka ni share kwa wote ambao wanataka kujifunza zaidi jinsi ya kumanage website. Ndio hatujaikamilisha bado, lakini tuko kwenye hatua, unaona tumefikia hatua fulani. Nia kubwa ya kuwa na website ni kutangaza matukio ambayo tunafanya online, mafunzo ya online. Kwa hiyo tunakuwa na calendar hapa. Mi hapo natumia program ya Wix, lakini kuna program tofauti tofauti unazoweza kutumia kwenye website. Na nataka nionyeshe jinsi ya ku-update sasa hizo events. Unaenda kwenye hii sehemu ya calendar, kuna baadhi ya events nimeshaziweka hapa. Naenda kwenye manage na nitaonyesha jinsi ya kuweka event mpya kutoka mwanzo. Kwa nitaenda hapa kwenye add event mpya na nahitaji kuweka jina. Sisi tumeshaandaa events kadhaa, kwa hiyo nitazichukua hapa kwamba tarehe 20 tunataka tuwe na kipindi cha kwanza kabisa cha Grow Leadership Academy. Kwa nitaicopy hapa jina lake kwamba ni Grow Leadership Academy session ya kwanza, panua mtazamo wako wa dunia. Alafu kuna maelezo hapa, na huu inapendeza ukiwa na picha, na kwa sababu Grow Leadership itakuwa inaendelea, tutakuwa na picha moja kwa kila session, vinginevyo itakuwa ngumu kutafuta picha tofauti. Kwa nilienda kwenye kuongeza image, sasa sijai upload bado kwenye hii Wix. Kwa hiyo naenda hapo kwenye upload media ambayo itafanya picha yangu ipatikane kwenye hii site ya Wix, upload from computer, na nimeshaziandaa hizo. Kuna moja Grow Leadership, nafungua hapa. Alafu naenda hapa add to page, na sasa nabadilisha muda wake, na pia saa itafanyika saa 10 hadi saa 11. Alafu inaweka kwa sababu inaenda automatic, nataka nibadilisha time zone iwe ya Tanzania ambayo ni kama sawa na ya Nairobi. Sasa inakuwa na tatizo kidogo hapa. Sawa. Ila itakuwa ni Zoom call. Ngoja nibonyeza hapa create ili muangalia. Kwa hiyo ipo hapa na pia mtu sasa, watu wakishaanza kujiunga tutaweza kuona nani amesema anakuja, na pia tunaweza kawaalika kabisa au tuwatumie email, na wakijiunga sasa unapata email kusema kwamba umeshasajili. Kwa hiyo tunataka tu edit hiyo pia. Hii inatuonyesha kwamba get updates when guests RSVP, kwa mtu akijiunga ndio tutajulishwa. Na tutahitaji sasa kuandike email zetu wenyewe, tutaziandika baadaye nafikiri, lakini nataka niwaonyeshe tu jinsi ya kuandika. Kwa hiyo new automation maanake itaenda moja kwa moja. Kama mtu akisajili ndio atapata email moja kwa moja. Kwa hapo inasema choose an app, kwamba mtu akijiunga kwenye events kama guest ana RSVP, tunataka tumtumie email, alafu tunahitaji kuandika sasa hapa RLabs Tanzania. Tunahitaji kuconfirm, hiyo haina shida.
Kwa hiyo utakuta kuna confirmation. Halafu nia yetu kama RLabs ni kuhakikisha kwamba watu wanajisikia vizuri, wanajisikia kama wako kwenye familia wanapohudhuria matukio. Kwa hiyo inakuwa muhimu sana kwetu kupata mfumo ambao yani uandishi wetu uwakaribisha kama wangekuwa wanakuja ofisini kabisa. Kwa hiyo tutaandika hapa. Kwa hii maanake itakuja automatically. Tunataka kuibadilisha sasa kuwa Kiswahili na nitamwachia mwenzangu afanye hivyo, lakini anaweza akaingia hapa na pia kuna hizi vitu ambavyo vinaenda automatic. Kwa vingi tutaviacha vilivyo kasoro kuvibadilisha kwenye Kiswahili. Kwa nikitaka kuedit hapa, kwa mfano see event details, kwa mfano tunaweza kaandika hivyo. So tutabadilisha na ni muhimu sana kufanya testing pia. Kwa hiyo tukishamaliza tutaitest. Event confirmation. Okay. Kwa hiyo turudi kwenye site yenyewe sasa. Nataka nione kama eGrow Leadership imeingia hapa. Tuliweka tarehe 20. Iko hapa. Kwa hiyo natumaini nikienda kwenye preview labda nitaweza kuona. Haipo hapa. Ngoja kidogo. Sasa kuna sehemu hapa tunaenda kwenye settings. Of course inatofautiana kila program unaotumia kwenye kuedit, lakini kuna sehemu ambapo inaonyesha choose events to display. Kwa hiyo nimeondoa zile za ambazo hatutakuwa nazo, ninaweka hii hapa itakuwepo, alafu tunachagua, tunataka pia tuonyeshe hiyo image sasa, kwa sababu tumeweka sasa hivi, kwa hiyo inaonyesha hapa Grow Leadership. Na nikitaka ku preview sasa, kwa hiyo tuone inatokaje. Kwa hiyo nikija hapa kama mshiriki nitaweza kusoma kidogo. Nataka nione ka description kidogo. Sijui kwa nini inasema hapa, itabidi ni check muda inaonyesha hapa. Nikijiunga ndio napata. Okay, kuna issue hapa pia nitahitaji kubadilisha hiyo. Ngoja nikumbuka kufanya hivyo. Alafu mtu anajibu hapa RSVP kwamba nataka kushiriki. Akishiriki sasa hapa, ngoja nijaribu na mimi. Inasema thank you, see you soon. Na hopefully nitakuwa nimepata email. Ngoja nione kama hii email imeingia. Inasema thank you for registering to our event. Safi sana. Kwa hiyo inakubali.